Sana. Nadhani muda mrefu mlikaa, wengine mkawa mnahisi kama kutakuwa hakuna kitu kinaendelea hapa, mkawa mnatamani kuondoka na wengine wakaondoka, lakini namshukuru Mungu juu yenu, mmekuwa wavumilivu na mko hapa, na siku zote mvumilivu ndiye ambaye anafanikiwa. Kwa hiyo sasa hivi nadhani ni wakati wa kwenda kufungua gari letu ambalo limebeba zawadi ndogo ambazo nimewaletea leo hii. Naahidi tutaenda kama familia, kila familia hapa itaenda kula mchele pure kutoka Kyela ambao ni grade 1, sio tena kula mchele, sio chenga tena. Leo tunakula mchele grade 1, hatuli chenga. Na huu hakuna mtu atakayelipia. Shukrani yangu kwenu. Sifanyi hiki kama nilivyozungumza mwanzo, sifanyi hiki eti kwa sababu ya mimi labda nina utajiri mkubwa sana, kwa sababu kuna matajiri wengi hawajawahi kufanya hiki kitu ninachokifanya. Na sio matajiri tu, hakuna mtu aliyefanya kitu ninachokifanya. Lakini hiki ndio mwanzo. Huu ndio mwanzo. Naamini kila mwezi nitakuwa naangalia, nakaa na watu wangu, tuna organize, tunaangalia namna gani ya kuja kuleta tena chochote tutakachokipata ili wamama mpate. Mimi najua shida zenu, najua changamoto zenu. Kuhakikisha au kuwaelekeza kwamba mimi ni mtoto wa mama ntilie wa kweli. Mama zangu na mama zangu mama ntilie mpo?
Shika mic uongee na chief.
Na
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum.
Amina. Walaikum salam.
Kwa majina naitwa Chukivu Abdalla Juma, ni mfanya biashara mdogo mdogo.
Ndio.
Napika tu nyumbani, sijapata ofisi, mtaji wangu mdogo.
Okay.
Kwa hiyo napika tu supu na chapati na
Vipi?
nipate pamoja na ofisi yani.
Pamoja na ofisi. Wakina mama sielewi, kuna tatizo? Hakuna tatizo. Sawa, mamangu, mimi binafsi ningependa kuongezea mtaji wa 200,000.
Tashukuru sana.
Sawa sawa. Si mnaona mambo hayo? Si nilisema leo siku yetu. Sasa mbona mlikuwa na papara?
Naomba mpe. Naomba nitafutie mama mmoja ambaye ana. Kuna wachawi hapa tuwashughulikie, maana naona wameanza. Oya wachawi, bora mngeondoka kwa sababu mimi nikianza timbwili langu hapa mnaweza mkafa. Tuambie vijana wako mchele sio hapa au hawajaona?
Jamani, tunaanza kugawa mchele kwa kina mama. Kina mama oye! Kina mama oye! Mama Samia oye! Mama Samia oye! Mama Samia 2025 mitano tena.
Na hili ningependa kusema kwamba Doto kasema Mama Samia oye, sijasikia hizo nani zenu. Naomba nisikie sauti. Mama Samia oye! Jamani, hii sio kampeni, lakini kwa sababu ni shughuli ambayo inamuhusu mama. Na mama yetu kiongozi ndiye anayetuongoza. Kwa hiyo lazima tumpe heshima zake, si ndio? Lakini pia kwenye uongozi wake ndio tumeweza kufanikiwa wengine mpaka tunakuja kuwaletea nyie misaada, si ndio? Kwa hiyo tunatakiwa pia kumshukuru yeye. Naomba tena Mama Samia oye! Nadhani utaratibu wa kugawana mchele au wa kuwagawia mchele tutauweka vizuri, kila mtu atapata na kila mtu atulie, wala kusiwe na ugomvi, kuwe na amani ili jambo letu liende sawa, si ndio jamani? Na siko hapa kwa ajili eti ya kwamba mimi nijifanye kama, hapana, mimi ni mtoto wenu. Kwa hiyo kama mtoto wenu nimekuja kwenu kuomba baraka zenu wazazi wangu.
Kunyosha tu mkono hadi mwimbaji naye kapata. Hapo kunyosha tu mkono hata kama ni mwanakuluu, unaweza kupakia kilo 5 hapa. Hapa kuna waandishi watajilipa hapa hapa. Wewe ngoja uone. Haya. Ndo magari, mtu anaweza kupeleka. Leo bila amezeguana leo.
Anaweza Freemason ya nini kutoa sadaka Freemason? Hata unaweza kutoa sadaka ukatoa Freemason. Unajua kwa mzunguko wa hela, hela si yenye pesa. Hata wewe unao moyo huo. Hii ni dunia yote anafanya sadaka. Anafanya sadaka. Wewe kila siku mimi natoa uone, au uone kila siku mimi natoa sadaka yangu. Wewe uone. Kwa mdogo wetu hapa katufurahisha. Mdogo wetu hapa katufurahisha. Kafanya jambo zuri. Mimi naenda na kuacheni.